Karibu Tuzo Online.
Kazi yako ni kuiruhusu ipite, alafu mwingine anayepokea zinazunguka uwanja. Usichukue hiyo bendera ukajifunika, sio kazi yake ya msingi. Kazi yake ya msingi ni bendera itembee, izunguke, ili watu waone naksh naksh za Simba Day. Na nichukue nafasi hii kuwata kaniki, tutafanya usijali. Una sababu ya kwanza kurekodi mbali namna hiyo. Jambo la msingi ningependa kuambia wanasimba ya kwamba mageti ya Benjamin Mkapa yatafunguliwa kuanzia majira ya saa 2 asubuhi na burudani zitaanza kurindima kuanzia saa 4 asubuhi katika uwanja Benjamin Mkapa. Maana yangu ni kwamba yoyote atakayeingia uwanjani kuanzia saa 4 asubuhi kuta tayari uwanja umechafuka burudani, watu wanaanza kula ngoma za hapa na pale, na tuna ma DJ wa viwango vya juu mno, 5 stars DJs ambao kazi yao itakuwa ni kuwarusha na kuwaburudisha wanasimba. Yaani ukiingia uwanjani saa 4, saa 5 unakuta watu tayari wamesha vaibika, yaani watu tayari wameshapagawa kwa raha. Na nisisitize wanasimba kwa kuwaomba tujitahidini sana kuwahi, kwa sababu burudani ni za kutosha. Lakini tangazo muhimu ambao ningependa kuwaambia wanasimba ya kwamba yoyote ambaye hajamkatia tiketi mtoto wake basi asije naye uwanjani. Viti, tiketi zimeuzwa kulingana na viti. Maana yangu ni kwamba mtu mmoja kiti kimoja. Kwa hiyo kama ulikata tiketi moja, basi hiyo inakuruhusu wewe pekee kuja uwanjani. Kama ulitaka kuja na wanao ama mwanao, ulipaswa kumkatia tiketi. Mimi binafsi nimekata tiketi za watoto wangu, kwa hiyo tayari kuna siti zao uwanjani zinawasubiri kesho. Kwa hiyo kama mwanao hukumkatia tiketi, basi usije naye, kwa sababu kiti atakachokalia ni cha mtu mwingine ambaye amenunua hiyo tiketi. Kwa hiyo utapelekea huyo mtu asimame na baadaye zianze vita za hapa na pale. Kwa hiyo kama hujamnunulia mwanao tiketi, mwache akae nyumbani aangalie kwenye TV, njoo wewe peke yako. Au la, ukija na mwanao hakikisha unampakata kwa muda wote utakayekaa naye uwanjani mpaka tamasha litakapomalizika. Nichukue nafasi hii kuwaalika rasmi wanasimba wote wenye tiketi zao, na niwaalike wanasimba kutoka mikoani. Tayari wameshaanza kuwasili, wale wa Mbeya wamewasili leo na wengine wako njiani wanakuja. Niwakaribishe kwenye Ubaya Ubwela Day.
Ahmed, tumeona nyota mpya ambaye amemtambulisha leo, Musa Kamara tayari ameshajiunga na kikosi. Wanasimba wanatamani kufahamu pia kuhusu yeye.
Anaitwa Musa Pinpin Camara, mlinda mlango raia wa Guinea ambaye tumemtoa kunako klabu ya Horoya ya pale nchini Guinea. Ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 25, lakini anajua kudaka vibaya vibaya. Musa Kamara tumeridhishwa na ubora wake, tumeridhishwa na uzoefu wake, tumeridhishwa na commitment yake. Na kwa nini tumemchukua Musa Kamara? Kwa sababu tunahitaji ku strengthen, yani kuimarisha na kuboresha zaidi eneo la goalkeeping. Ubora aliokuwa nao Musa Kamara anakuja kusaidiana na kina Ali Salim Mtoro, Ali Salim pamoja na Abel Hussein na Aishi Salum Manula wanakuja kutengeneza ulinzi wa maana kwenye goalkeeping area na hatimaye tuwe salama. Unapohitaji kupata mafanikio katika mashindano mbalimbali lazima uwe na magolikipa bora. Na ukimwangalia Musa Kamara ubora wake, ukimwangalia Ali ubora wake, ukimwangalia Abel ubora wake, ukimwangalia Aish, ukimwangalia Ayubu, huwezi kujua nani kipa namba 1, nani kipa namba 2. Maana yake ni kwamba wao wenyewe hivi sasa wana kazi kubwa ya kumshawishi mwalimu ampe nani nafasi. Na ili ufanikiwe lazima uwe na internal communication, lazima uwe na internal competition. Mwanadamu akikosa ushindani analemaa. Sasa kwa kuleta makipa kama hawa Maanake ni kwamba ndani kunakuwa kuna msuguano mkubwa, na wakati wanawania namba, Simba tunanufaika na ubora wao.
Sawa sawa. Tumemwona Kibu Denis Prosper baada ya kuzunguka sana barani Ulaya, kwa Amerika, hatimaye amerejea Tanzania.
Siku kama ya leo tulitegemea Simba Sports Club kwamba siku ya Kibu kurejea kwenye timu yake ipo, na wala hatukuwa na mashaka na hilo hata kidogo, kwa sababu alichokuwa akikifanya hakikuwa kitu sahihi hata kidogo. Kwa hiyo tulijua tu atakwenda, atagonga mwamba na atarudi Simba Sports Club. Waswahili wanasema mwenda tezi na omo, marejeo ngamani. Kwa hiyo kijana amerejea. Unajua hata maana yake? Mwenda tezi na omo, marejeo ngamani.
Maana yake ni
Wewe unajua? Ni Kiswahili tu, hata mwenyewe sielewi sawa sawa. Lakini mwenda tezi na omo, marejeo ngamani. Sijui ina maana gani.
Sababu ya tuzo hiyo.
Nimepata tuzo ya Kiswahili bora mimi hapa, sijui taarifa mnayo eh? Hamjanioja alafu.
sawa, tuelewe.
Kwa hiyo marejeo na ongo, marejeo na omo, mwenda tezi na omo, marejeo ngamani.
Mwenda tezi na uomo. Marejeo kama
Kwa hiyo hii siku ya ngamani tulitegemea kwamba Kibu atazunguka dunia nzima, atarudi Simba Sports Club, kwa sababu kuondoka kwake hakufuata misingi ya kitaasisi na misingi ya mpira wa miguu. Amerejea kijana wetu Kibu Dennis, na lazima tuwaambie kwamba tunampenda vibaya Dennis. Amerejea na jana amekuwa na kikao na benchi la ufundi, amezungumza na mwalimu, sijui amezungumza nini, lakini wameelewana na mwalimu amemkubali kumpa nafasi kwenye kikosi, na ndio maana leo mmemuona amefanya mazoezi. Kwa hiyo kwenye upande huu wa technical no problem, kila kitu kinakwenda vizuri. Kibu ataendelea kuitumikia Simba Sports Club na mwalimu ataendelea kumpa nafasi kulingana na mahitaji yake. Lakini kwenye level ya utawala, Kibu Dennis tunamtafsiri kama mtovu wa nidhamu ambaye alipaswa kuwa kazini na hakuwepo kazini na hakukuwa na taarifa sahihi yuko wapi. Sasa kwenye level ya kiutawala lazima tuchukue hatua za kinidhamu ili kukomesha jambo hili. Tunachukua hatua za kinidhamu ili mchezaji mwenyewe ajutie makosa yake, namba moja. Namba mbili, wachezaji wengine watambue kwamba kufanya hivi ni kosa, na namba tatu ni kutengeneza taasisi yenye misingi ya sheria, nidhamu na utaratibu. Kwa hiyo internally, kwa maana ya ndani, lazima Simba Sports Club tuchukue hatua dhidi ya Kibu ili kukomesha jambo hilo. Na mchezaji ukiwa na hili ningependa kuliweka very clear. Inawezekana alikuwa na wasiwasi, alikuwa na uoga kwamba nimesaini mkataba, watakubali kweli kuniruhusu na vitu kama hivyo, ndio maana akaamua kujilipua. Unaweza ukamwelewa kwa namna moja ama nyingine, lakini tuwatangazie rasmi wachezaji wa Simba, ukipata malisho mema, cha kufanya tupe taarifa, tuwasiliane na klabu yako inayokutaka. Sisi hatuna shida hata kidogo kwenye kumwachia mchezaji, na nafsi ya mchezaji ikishakataa kubaki Simba, sisi tuko tayari kukutoa hata bure, uende unakoenda kama kunakupa furaha, lakini usitumie njia za panya. Sisi Simba Sports Club tumeuza wachezaji wengi wazuri. Yalikuwa ni maumivu makali mno wakati tunamwachia Emmanuel Okwi. Hakuna mtu anategemea kama Okwi ni mfalme mkubwa mno wakati huo, lakini Simba Sports Club tukamwachia. Simba tukamwachia Mbwana Samatta. Simba tukamwachia kuna mashine moja aliondoka na Mbwana Samatta mwaka mmoja, wakaenda TP Mazembe, ilikuwa kitasa ya maana kweli kweli. Kwa hiyo Ochan, Patrick Ochan, asante Sada Kida, asante Isike. Watu wanajua vitu wewe. Kwa hiyo sisi hatuna shida hata kidogo kwenye kuachia wachezaji. Kwa hiyo ni vema ukapata timu, ukipata timu tupe taarifa na sisi tutakuruhusu, kuliko kufanya unachoweza kufanya mwisho siku marejeo ngamani. Kwa hiyo Kibu Dennis Prosper amerejea kuja kuutumikia mkataba wake na ana mkataba wa miaka miwili.
Na wapo watu walikuwa wanaanza kujitekenya tekenya, oh, tutamtambulisha Rasta kutoka sijui Ulaya sijui tarehe 4. Ni mambo ya hovyo. Kibu Dennis hawezi kutoka Simba akaenda timu nyingine ya Tanzania hii, labda akifikisha miaka 37. Ndio maana unaona attempt yake ilikuwa ni kutoka Simba na kwenda Ulaya, sio kutoka Simba kwenda Kimbiji, ni kutoka Simba kwenda Norway, attempt ya Kibu. Kwa hiyo unaweza ukamwona hata huyo mchezaji ana vision kiasi gani. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanajipa matumaini kwamba tamsajili mchezaji, tamtambulisha mchezaji kutoka Ulaya tarehe 4, hawana uwezo wa kumsajili Kibu Dennis Prosper. Gharama yake ya kumsajili Kibu Dennis ni bilioni 2.7. Hata wauze Dar es Salaam nzima hawezi kupata hiyo hela.